Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo, kitabu cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Ni maandiko ambayo Yesu alikuwa anafafanua kwa habari ya siku ya unyakuo, kwamba kuhusu hiyo siku hakuna anayejua, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Sasa kuna tukio moja lilizuka mwaka 2025, watu wakawa wanasema Septemba ni unyakuo, na wakatoa na tarehe pale. Haikuishia hapo, na hakuwa mtu mmoja, walikuwa ni watu tofauti tofauti. Sasa kuna huyu mmoja ambaye nimekuwekea picha yake hapo, yeye ndo alivuma sana kwa kutangaza huo unyakuo na kuwatahadharisha watu kwamba wajiandae wakati wote kinatokea hicho Septemba. Sasa nikaona pia baadhi ya tutoto na tunasema tumeona, lakini pia hata hapa Tanzania baadhi ya maaskofu walianza kutia watu hofu kwamba yumkini unyakuo ukatokea Septemba. Unajua kuna mwezi wa damu, si kimeenda kimerudi, kuna tukio fulani anagongana, kwa hiyo huenda wakatia watu hofu. Na nikashangaa baada ya kuona kuna baadhi ya watu wanasema hata kama haujatokea ni Mungu tu alikusudia ili watu watoke kwenye usingizi wa kiroho. Nisikilize, Mungu sio muongo. Ukisoma kwenye maandiko, shetani ndo anaitwa baba wa uongo. Hakuna mahali Mungu anatumia uongo ili kuactivate watu. Nenda kasome Biblia yako. Hakuna mahali popote Yesu amethubutu kusema uongo ili watu waokoke au waache dhambi zao. Yeye anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Kwa yoyote anayetumia uongo na udanganyifu, Yesu hahusikani naye. Ni kweli mnasema oh, unajua tumeamshwa hata kama hujatokea, lakini tuliacha dhambi, tumeacha. Nisikilize, mlidanganywa na shetani. Yesu sio mdanganyifu. Huyu ametoa unabii kwamba Septemba unyakuo unatokea, na akasema sasa Mungu ameniambia unatokea, alafu cha ajabu imefika Septemba haitokei, alafu mnasema ni Yesu. Yesu sio muongo, shetani ni baba wa uongo. Sasa katika kipindi hiki nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilipiga sana kelele kuwatahadharisha watu kwamba hakuna kitu kama hicho, hakuna unyakuo kama huo wa kisanii wa kupewa kabisa mwezi na tarehe. Wale ukisoma kwenye maandiko maeneo tofauti tofauti, Yesu kuna mahali anasema kaeni kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Alafu linakuja lipepo fulani linakwambia eti ni siku fulani, ni tarehe fulani. Wale mwingine unatoa mpaka masaa, saa fulani. Mnadanganywa hadharani, alafu mnasema ni Mungu. Ukisoma pengine nasema kwamba mwenye nyumba angalijua saa ambayo mwivi anakuja kuvunja na kuiba, angekesha. Kwa siku ya Yesu kuja haitatangazwa na mtu yoyote kwamba ni tarehe fulani na mwezi fulani, ili kwa mujibu wa maandiko niliyokusomea itakuwa ni kufumba na kufumbua. Ndio maana Yesu anasema kwenye hiyo siku wengine watakuwa wamelala, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Wengine watakuwa shambani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Wengine watakuwa wakisaga, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Kwa nini wengine watakuwa wakisaga, wengine mashambani, wengine wamelala? Kwa sababu yani hakuna atakayefahamu kwamba ni siku fulani. Kama wangefahamu, Biblia inasema basi wote wangekuwa wamekusanyika kanisani. Lakini maandiko yanasema mwingine atakuwa shamba, mwingine atakuwa anasaga, mwingine atakuwa amelala. Hakuna anayefahamu. Kwa unachotakiwa kufanya wewe mtu unayenitazama ni kwamba wakati wote uwe umejiandaa. Ukisubiri tarehe za kisanii, unyakuo wa kisanii wa kutajiwa tarehe, unapotea. Sasa huyu mtumishi alipotosha watu. Kwa sisi tulipopiga kelele na kuonya, tukatukanwa. Tukaonekana ni watu wamepungukiwa, hawana maarifa. Na cha ajabu ni kuna watu waliuza mpaka vitu vyao, wakaenda kutoa masadaka huko, tunasubiri kunyakuliwa. Unyakuo haujaja na vitu wameuza na pesa wametapanya huko kwa anasa. Maana hiyo ni anasa, hakuna Mungu anahusika. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akawadanganya tena, akawatia hofu tena. Acheni dhambi. Midhambi yenu wakati mwingine inawatia hofu, inawafanya muingie kwenye hali ambayo hata Mungu hakutaka muingie. Alafu mnajidanganya eti ni Bwana tu ametusaidia. Hakuna kusaidiwa na Bwana hapo. Ulikuwa ni mkakati wa kuzimu. Sasa katika mazingira hayo kuna kitu Bwana alinionyesha. Na nikawaambia watu kabla kabisa hizo tarehe, nikawaambia watu, watu wakapinga, wakatukana, wakasema wait, tunasubiri unyakuo utoke.
Cha ajabu tarehe zikafika, unyakuo haukutokea. Sasa kabla ya hiyo tarehe, kuna kitu hapa nyuma Bwana alinionyesha. Nilikuwa nimwambia kwenye ile channel ya kwanza, nikasema kwamba Bwana alinionyesha mapepo yakiwa yamezunguka, alafu skrini ipo kati, kuna kitu mfano wa skrini, mapepo yamezunguka eneo la giza, kuna skrini inatoa mwanga mweupe. And then Bwana akanambia hapa ndipo inachakatwa ili swala la unyakuo wa Septemba, na litakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu linachakatwa pale na yanaachiliwa majeshi maalum kutoka kuzimu ili kwenda kuhamasisha hili jambo ndani ya watu na kwa watumishi mbalimbali. Na ndio maana watumishi zaidi ya mmoja walisimama wakasema, nimeona ni Septemba, nimeona ni Septemba, tumtazamie Bwana Septemba, kimeenda kimerudi Septemba, Septemba, kumbe hakuna kitu. Sasa Bwana akanionyesha haya na nikawaambia watu kwamba jamani, hili swala ni la kuzimu, linatokana na mapepo. Nilifafanua vizuri sana kwenye ile video, inatokana na mapepo. Watu wakakataa, wakasema subiri tuone. Sasa imefika, tukaona hakuna kitu. Alafu watu wanaanza kurudi tena wanamsingizia Bwana kwamba ni mpango wa Bwana ili tuache dhambi. Mungu hawezi kutumia uongo, mtaenda kuhukumiwa kwa sababu ya uovu huo wa kumsingizia Mungu vitu vya uongo. Bwana hawezi kutumia njia ya uongo. Yaani Mungu ameishiwa kiasi hicho mpaka anaamua kudanganya ili watu waache dhambi. Mungu ameishiwa kiasi hicho. Mungu ambaye alishuka kwenye mlima Sinai, wana wa Israeli wenyewe waliogopa hata kwenda huko. Wakamwambia Musa, nenda huko, si tutakufa. Sasa Mungu mwenye nguvu kiasi hicho leo hii adanganye watu ili waache dhambi, ni kitu ambacho haki make sense. Wote mnaosema kwamba Mungu alitumia ule uongo ili watu waache dhambi, mtaenda kuzimu sipotubia njia zenu. Narudia tena, mtaenda kuzimu. Nimeamua kuzungumza hili swala leo na nikuhakikishie, Mungu ni mkweli mara zote. Anazo nguvu, anao uwezo, anazo njia nyingi za kweli na haki anazoweza kutumia kufanya watu waokoke, waache dhambi, na sio uongo na udanganyifu. Kalili hicho kitu kichwani kwamba Mungu anatumia uongo upate nguvu ya uharibifu, uende ukahukumiwe na hautafanikiwa kuona ufalme wa Mungu. Kwa kikubwa, watu waache dhambi, wajiandae wakati wote. Maandiko yanasema kila aliye na matumaini yake huzidi kujitakasa. Endelea kujitakasa kila leo, acha dhambi, acha maovu. Yesu anarudi kwenye siku na saa ambayo hamtatangaziwa na mtu yoyote duniani, na ikitokea ametangaza, amewadanganya. Na niko hapa, mtathibitisha hicho. Hakuna atakayetangaza tarehe ya unyakuo alafu unyakuo ukatokea, maana ilishaandikwa. Hata malaika wajui hiyo takataka gani inakuja kuwatangazia unyakuo, wajumbe wa kuzimu. Sasa kuzimu inaratibu maswala ambayo yanaonekana kuwa na mfano wa kimungu, yanaonekana kama yanawahamasisha watu kumtafuta Mungu, lakini mwisho wake unakuwaga ni mbaya, kwa sababu kuna spiriti ambazo zinaachiliwa katika ulimwengu wa roho na zitakuwa zimetolewa kafara ili hilo jambo lipenye kwa kasi, watu wapotoke ili wakahukumiwe na Mungu. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine. Shalom.